Muda husimama pale historia inapoamua kujisimulia yenyewe. Hakuna ardhi inayozaa matunda bila mbegu kuoza kwanza ardhini. Mpanda haikuruka na kuwa jimbo, ilitembea, ikajikwaa, ikainuka na sasa inakimbia kuelekea Agosti 30, 2026, miaka 25 ya Jubilei, robo karne ya dhabihu, jasho la utaswira na ushindi wa kiimani. Kupitia Phinu Media tunafunga shajara ya siri ya safari hii ya neema, na leo mwangaza unamulika nguzo imara ya madhabahu yetu. Huyu ni Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa. Kutoka kwenye kurasa za kumbukumbu hadi kwenye masikio yako, hii ni sauti ya historia inayokuvusha kwenye robo karne hii. Mbele ya kipaza sauti ni Malkia wa Mawimbi, sauti yenye mguso wa dhahabu. Mimi ni Josephine Geoffrey. Karibu tusafiri pamoja. Najua unatamani kujua, je, historia ya kuzaliwa kwake na safari ya wito wake wa utume ilikuwaje?
Kwa nilizaliwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 1966. Wakati huo wazazi wangu walikuwa wakifanya kazi kule mkoani Mwanza. Baada ya wiki mbili nikabatizwa. Nilizaliwa katika hospitali ya Sekou Toure na mama yangu alikuwa akifanya kazi pale pale kwenye hospitali ya Sekou Toure, alikuwa ni muuguzi mama yangu. Na baada ya wiki mbili nikabatizwa. Tulibatizwa katika kanisa kuu la Mwanza pale parokia ya Bugando. Ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Agasti, kwa ni kama siku 13 tu baada ya kubatizwa kuzaliwa. Komuni ya kwanza nilipata mwaka 77 wakati niko darasa la 4, na kipaimara nikapata mwaka 80 nikiwa darasa la 7. Komuni ya kwanza simkumbuki paroko alikuwa nani wakati ule. Mapadri wetu Msimbazi tuko wadogo wadogo sisi wa ministranti pale, walikuwa kina Padri Diego, kina Padri Bernard na wengine wengine, sikumbuki nani hasa alinipa komuni ya kwanza. Lakini kipaimara mwaka 80 tulipewa na Mwazama Kardinali Laurian Rugambwa marehemu, Mungu ampokee kwake mbinguni. Yeye ndo alikuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam wakati huo. Na Julai mwaka huo 88 ndo nikajiunga na seminari kuu ya Kibosho. Kwa hiyo wakati tuko jeshini tayari mkurugenzi wetu ameitwa, wakati alikuwa ni Padri Joseph Makebu, ni padri moja shirika la Merino Marekani. Alikuwa anawasiliana na sisi wakati huo ni telegram au barua. Sasa bahati nzuri mimi kipindi cha pili nilikuja kufanyia kambi ya Mgulani hapa Dar es Salaam, nilikuwa napata fursa ya kuonana na mkurugenzi wa miito kwa sababu ilikuwa ni rahisi kutoka Mgulani kwenda kuonana naye. Kwa hiyo tulienda Kibosho ule mwaka 1988 huo mwezi wa 7, na tulimaliza mwezi wa 6 mwaka 1990. Kwa hiyo mwezi wa Juni 90 ndio tukamaliza masomo ya falsafa kule Kibosho, na Julai mwaka huo 90 ndio tukajiunga na seminari kuu ya Kipalapala Tabora kwa masomo ya teolojia. Kibosho ilikuwa ni falsafa miaka miwili, afu baadaye Kipalapala teolojia kwa miaka 5. Kwa hiyo tukaingia Kipalapala Julai mwaka 1990 na kumaliza Juni mwaka 1995. Na Juni hiyo ndio nikaja nikapata upadri.
Wanaomfahamu Baba Askofu wanajua vyema kuwa yeye ni mwanamichezo hodari. Lakini je, yeye mwenyewe anasemaje juu ya kipaji hiki kilichoanza kung'ara tangu akiwa mwanafunzi shuleni?
Katika mambo ya michezo nilikuwa napenda kucheza table tennis. Nilikuwa nacheza table tennis kiasi cha kutosha. Nadhani hata leo nikipewa nadhani nitakumbuka kumbuka, mkono bado unajua ping pong ile. Sikuwa mchezaji mkali sana, lakini walau kama unataka tu tutoane jasho, tungeweza kutoana jasho wakati ule. Na vile vile nilikuwa hiyo tangu nikiwa shule ya msingi nilikuwa napenda kucheza mpira wa miguu.
Mstari wa mbele wa utumishi, watu wengi wanajiuliza, katika safari yake ndefu ya kichungaji, Baba Askofu amehudumu katika maeneo yapi na alikutana na changamoto gani zilizomkomaza kiimani?
Mimi nilipata upadri tarehe 23 Juni mwaka 1995. Kwa hiyo baada ya upadrisho ndio safari ya utume inaanza. Na kituo changu cha kwanza cha utume ilikuwa ni kwenye nyumba ya malezi Kunduchi Mtongani. Kwa hiyo nikapangwa kwenda kule Kunduchi Mtongani ambako tulikuwa tunakaa na vijana kuwalea wale vijana walikuwa wametoka wamemaliza kidato cha sita wanajiandaa kwenda seminari kuu. Kwa ndio nilikuwa nakaa nao pale kama mlezi. Nilikaa pale kwa miaka miwili na nusu hivi. Na baada ya kutoka pale nikahamishwa kituo kutoka kule kwenye nyumba ya malezi Kunduchi Mtongani, nikapangwa kwenda kwenye seminari ya jimbo ilikopo Visiga, Visiga Seminary, St. Mary's Junior Seminary Visiga. Kwa hiyo nikapangwa kwenda kule kwenda kuwa rector, kuwa gombela wa seminari. Kwa hiyo nilifanya utume pale Kunduchi Mtongani mwaka 95 mpaka 97. Alafu hiyo 97 mwishoni Disemba ndio nikaenda Visiga Seminari ambako nikafanya tena kule kwa miaka miwili mpaka mwaka 97 mpaka 99. 99 nikapelekwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo zaidi ya taaluma ya elimu. Kwa nikaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea mambo ya elimu pamoja na uchumi. Kwa hiyo nikamaliza pale chuo, nilipomaliza chuo nikarudishwa tena seminari tena kuendelea kuwa gombela wa seminari. Nilipomaliza chuo nikarudi tena seminarini pale. Nikafundisha pale seminarini kwa miaka 5 nikiwa mwalimu mlezi pamoja na kiongozi. Na mwaka 2008 nikapelekwa tena Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya shahada ya masters ya hiyo hiyo uongozi wa elimu na usimamizi wa elimu. Kwa hiyo nikaenda tena 2008 na mpaka 2010. Sasa hiyo 2010 kabla sijamaliza, tukiwa katika research tunatengeneza dissertation zetu, ndio nikatangazwa kuwa nimeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam.
Lakini kubwa zaidi na la kusisimua kabisa, siku ile jina lake lilipotajwa na kiti cha Papa, alipokeaje habari za kuteuliwa kuja kuliongoza Jimbo Katoliki la Mpanda kama askofu wa eneo hili?
Ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 26 mwezi wa 4 tena siku ya Muungano, lakini kwa ilikuwa ni Dominika ya tatu ya Pasaka. Tumemaliza misa na mimi nilipomaliza, kwa kawaida mimi nikimaliza misa huwa sifunguagi simu mimi mpaka karibu na lunch hivi siku za Jumapili. Ilikuwa kwenye misa Jumapili huwa sifunguagi simu haraka haraka mimi. Kwa hiyo nimemaliza misa nikawa simu yangu nimeifunga tu. Sasa kumbe kule ubalozini wananitafuta na namba zangu wanazo, huwa tunawasiliana na katibu wa nuncio na nuncio mwenyewe, huwa tunawasiliana kwa simu. Sasa sikio wananipigia wanipati, kila kipiga simu haipatikani, kila kipiga simu haipatikani. Baadaye wakafanya jitihada kuulizia watu ninaokaa nao mimi hapa, wakafaulu kupata simu ya sister mmoja wa hapa, sister mkubwa wa hapa Mamea, wakapata namba yake, wakampigia. Walipompigia, kwa sababu sisi tunamtafuta Askofu Nzigilwa, mbona hatumpati? Akasema yupo. Akasema ngoja basi, hebu mpe simu tuongee naye. Asa ngoja basi kwanza kata nikamtafute nijue anafanya nini, alafu ndio mpigie. Labda unaweza ukaja ukakuta mtu labda amepumzika au anafanya kitu kingine ambacho huwezi kuongea naye papo kwa papo. Basi baadaye ndio sister akanigongea, akaona anakutafuta katibu wa nuncio. Amesema atakupigia tena baadaye. Nikasema hamna shida. Nikasema mimi simu nimezima. Sasa hivyo fika baada ya dakika kama chache hivi, yule katibu akawa amempigia tena sister. Alipompigia simu akasema tayari baba askofu niko naye hapa, ongea naye. Sasa alivyonipa ndio nani katibu anasema hebu ongea na nuncio. Alipoongea na nuncio akasema Nzigilwa upo nyumbani? Nikamwambia leo nipo nyumbani. Basi samahani, nina shida kubwa nataka nikuone leo kama itawezekana. Nikamwambia niko tu nyumbani hapa nitakuja kukuona, na nyinyi ambao mnaifahamu Dar es Salaam, kutoka hapa nyumbani kwangu mpaka ubalozini pale ni pafupi. Yaani kama ni gari ni ndani ya dakika 5 umeshafika. Kwa nikamwambia nisubiri tu, baada ya saa 1 hivi nitakuwa nimeshakuja hapo nyumbani kwako, kwa sababu nilikuwa najua muda ule nilikuwa bado nilikuwa sijakaa katika hali ya kutoka. Kwa lazima ujiwekeweke kwanza, unajua unapotoka huwezi kujua unaenda kwa shughuli gani, utarudi saa ngapi. Basi baada hapo ndio nikawa nimeenda kumuona pale.
Nilipoenda pale akasema, bwana, jana usiku tumepata barua kutoka Roma kwamba Baba Mtakatifu Francisco amekuchagua uwe askofu wa jimbo la Mpanda. Nikamwambia, basi nikakaa kile kidogo, akacheka na mimi nikacheka. Akasema hamna shida, tutapiga tu kazi tu. Ile hii ya sasa hivi ya Mpanda hata sikushtuka kama ile ya wakati ule. Unajua ukishakuwa askofu, ya, kuna kitu fulani huwa tunakapata katika utume huku, labda kuna neema za kiaskofu hizo zinatusaidia katika kupokea utume kwa wepesi. Pengine labda kama ni Mungu ametupatia kashoko absorber kakubwa zaidi kuliko tulivyokuwa mapadi, labda kutokana na aina ya kazi anayotupatia. Basi yeye wala sikumwambia kesho, yani tulikubaliana pale pale, akamwambia hiyo haina shida, hiyo tutaenda tukuhudumia, haina neno. Basi akasema ngoja nitawaambia kule. Kwa hiyo tukabidi waanze tukubaliane sasa lini tutaitangaze. Kwa hiyo tukapanga panga pale tukakubaliana itangazwe tarehe 13 Mei 2020. Kwa hiyo
Hivi ni vionjo tu vya kile kinachokuja. Usikubali kupitwa hata sekunde moja na mfululizo huu ndani ya Phinu Media. Tunakuandalia simulizi za kipekee, ushuhuda wa kusisimua na kumbukumbu zitakazokufanya uione jubilei hii kwa jicho la tofauti kabisa. Miaka 25 ya neema, miaka 25 ya imani, miaka 25 ya historia ambayo kila Mkatoliki anapaswa kuifahamu kwa fahari. Historia inaendelea kuandikwa na safari ya jubilei ndiyo kwanza imeanza. Jubilei ya miaka 25 ya jimbo la Mpanda, tuishuhudie imani yetu kwa matendo.